Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na Mchome, shabiki maarufu wa klabu ya Simba Sports Club ambayo inapatikana katika maeneo ya Msimbazi. Leo tupo naye baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Young Africans wameondoka na sare katika uwanja wa ugenini ama uwanja wa Kaitaba pale Kagera. Bwana Mchome, wewe ni mtu ambaye unaweza kuona tukio kwa jicho la ki-VAR, kwamba unaona matukio ya michezo wa mpira wa miguu ambayo watu wengi hawajaona katika macho ya kawaida. Mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Young Africans ulikuwa wa aina gani?
Mwanangu, ulikuwa mchezo mzuri sana. Yaani ulikuwa mchezo mzuri kwa upande wa Kagera, lakini ulikuwa mchezo mgumu sana kwa upande wa Yanga. Ukiangalia Kagera, cha kwanza, Kagera alimheshimu mpinzani. Kagera alimheshimu Yanga. Yaani Kagera hakutaka kupishana na Yanga. Kagera alichokifanya, alikaa nyuma mstari na kumsubiria Yanga aanzishe, akikosea yeye ndo ashambulie. Na ule ni mpira mgumu sana kwa hivi vilabu vikubwa ukicheza navyo. Yaani ukiamua kukaa nyuma mstari na kusema kwamba mimi sichezi mpira, natumia makosa yao, ni rahisi sana kupata matokeo chanya. Kwa hiyo Felix Minziro alikaa chini akaangalia Yanga, akaona tukipishana watatuadhibu. Njia pekee tunachotakiwa kuifanya ni kuwaheshimu na kujilinda kiasi kikubwa kuliko kushambulia. Na hicho ndio kilichotokea leo. Wamekaa nyuma ya mstari, wamejikinga, wamezuia, wamepata matokeo ambao kwa upande wao ni matokeo mazuri. Yaani Kagera kusuru na Yanga, kwa kweli Kagera ameshinda.
Bwana Kagera ameshinda mchezo.
Kagera kashinda. Yanga ni klabu yenye quality kubwa na standard ambayo huwezi kuifananisha na klabu nyingine hapa Bongo. Kwa kitendo cha kusuluhu nayo, kiukweli Kagera leo anapata heko.
Bwana Kagera aheshimiwe.
Kagera aheshimiwe, amefanya kitu kikubwa sana. Kumbe jinsi ya kucheza na Yanga ndo vile.
Kweli Mchome.
Kagera ametuonyesha jinsi ya kucheza naye. Kwa hiyo mimi naamini tano hazitojirudia tena.
Mchome.
Akatuonesha bado kucheza na Yanga usishindane naye. Wewe muache. Wewe kaa nyuma mstari.
Mpe mpira.
Dondoka dakika 5 lala, dakika 2 lala. Yaani wewe kuwa mtu wa kulala, ukiguswa hata shati refa akipiga filimbi wewe lala. Waingie watu wakutoe. Kwa hiyo yani walichokuwa nakifanya Kagera ni kuwatoa mchezoni wachezaji wa Yanga cha kwanza. Wakafanikiwa, walikuwa wanalala muda mwingi. Hata kuingia uwanjani kipindi cha pili wamechelewa. Ushanielewa? Kwa hiyo zile ni baadhi ya mbinu ambazo Minziro alikuwa anawapa za kuwatoa mchezoni wachezaji wa Yanga na akafanikisha. Kwa hiyo tumpe hongera sana kwa hicho alichokifanya.
Bwana, watu wanasema Kagera ni kama vile alijiandaa sana, lakini Young Africans kama wametota. Raundi ya pili, hii raundi ya ambayo inaendelea inaonekana inaweza ikawa ni shughuli, pointi zinazidi kudondoka.
Unajua Kagera alimpania Yanga in seriously. Kagera alimpania na alimpania katika kujizuia, kujilinda, sio kupambana naye. Kwa Kagera nadhani mazoezini mwake, yani alikuwa na yani forward beki, winga beki, beki beki, kipa beki. Yani wote walikuwa wanalinda. Ushanaelewa vizuri. Ina maana Kagera kwenye mchezo wa leo aliingia kama mlindaji, sio mpambanaji. Yani amekaa nyuma. Unajua kupigana na mtu aliyeweka gadi muda wote ni kazi sana.
Kazi kubwa kumbe.
Kagera leo alikuwa ashushi gadi. Yaani muda wote gadi iko usoni.
Gadi iko usoni.
Kwa hiyo ina maana ukipambana naye mtu kama wewe kumpiga KO ni kazi sana.
Kila ukimtafuta wapi?
Yaani yeye ameweka gadi, wewe pia unavyojua gadi. Sasa kushinda kwa mtu kama huyo ni kazi. Kagera kaweka gadi, gadi imemsaidia yeye. Ameweka ukuta ambao umekuwa ni mgumu sana kwa wachezaji wa Yanga kuufungua. Kiukweli tuwape hongera Kagera, wamefanya kitu kizuri na kikubwa pia.
Watu wanasema kwamba kuna goli ambalo limekataliwa. Bwana, watu wanasema kama vile mbeleko.
Hapana, si refa ameamua. Unajua iko hivi, inabidi tufikie hatua tu tuna imani na marefa jamani. Refa amesema ni offside, wewe nani unatoka unapinga? Kwa hiyo ina maana wewe una elimu kumshinda refa. Unayepinga usi unaangalia kwenye marudio. Na sasa Kibendera amesema offside, mimi nani nipinge ile goli offside? Na msitulazimishe, msitupangie. Kibendera akasema goli ni offside.
Kwa wewe upo pamoja na Kibendera referee?
Mimi niko pamoja na marefa kwa sababu scoreboard simesoma bila bila. Ina maana kama ingekuwa scoreboard inasoma moja ningekuwa upande wa washabiki. Lakini ukiangalia wanaopiga kelele wengi ni sisi mashabiki wa Simba. Yaani inaonekana kama lile goli tunaona kama Kagera kaonewa, lakini ni halali kabisa.
Halali kabisa.
Offside, refa akishasema offside si offside. Sasa Bado.
Mbio za ubingwa unazionaje?
Yaani mbio za ubingwa kwa sasa hivi. Yoyote bado ligi haijachanganya.
Kwa Yanga ni kama vile mechi ile waliocheza na Housing kama vile iliwafanya washuke kiwango.
Unajua iko hivi, sawa. Yanga leo ukiangalia hata mpira alivyoanza, yani alianza yuko slow sana. Yani yuko slow, wachezaji yani walikuwa wanapambana. Sema ile yani zile tabia za Kagera ziliwatoa wachezaji wa Yanga mchezoni. Yani Kagera alikuwa hapambani. Sasa kupigana, yani kupambana na mtu ambaye hapambani na wewe ni kazi. Kwa hiyo inabidi utumie mbinu ambayo yani sio utumie mbinu gani. Kwa hiyo Yanga leo ilikuwa ikianzisha mashambulio, Kagera akipata mpira anatuliza. Wachezaji damu zinapoa. Kwa hiyo yani ile ekaeka tukawa tuioni, mpira ukapoteza mvuto, mpira ukawa upande mmoja tu. Yaani wachezaji wa Kagera dakika 90 walikuwa nyuma mstari. Wanaupiga mbele ndo wanakimbia wanarudi nyuma mstari. Kwa hiyo kwa upande wa Kagera na Yanga, Yanga hatuwezi kusema kwamba amepoteza focus ya ubingwa kwa sababu ni mechi moja na bado kwenye in case of league nadhani ndo anaongoza eh. Kwa bado
Bado safari ni ndefu.
bado anapigania taji, bado anapigania taji.
Bwana, kuna watu bwana ambao watu wanajiuliza Pacome Zouzoua ndo yule.
Pacome ndo yule, sema unajua iko hivi, unavotoka kwenye ligi inavyosimama kwa muda mrefu. Ushaelewa? Mchezaji akitoka kwenye mapumziko hawezi kuwa na kiwango kile sawa na akiwa kwenye nini? Kwenye michezo. Yaani hapa wachezaji ni kama mechi ya leo wamepasha misuli.
Tumemuona Simba bwana dhidi ya Tembo Warriors. Waliwasha kweli kweli.
Tumeona imepambana. Wachezaji Simba ndo ile ile, upambanaji ndo ule ule, wafungaji magoli ndo wale wale. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Wewe unataka awe nani sasa kwa mfungaji magoli?
Si Freddy. Huyo Freddy kacheza dakika nyingi afu kacheza na timu ndogo. Kwa hiyo niliamini kwamba ile siku Freddy hamna. Unajua yule ni kinara wa ufungaji wa ligi ya Zambia. Kwa hiyo nikaamini kwenye ile Tembo Warrior
Atapiga amna amna tatu kama Mzize.
hamna. Yaani tuseme Tembo ameamka vibaya, ni yule Freddy kaamka vibaya goli 3. Lakini katoka pakavu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanahitaji muda kuingia kwenye kikosi.
Uliona Yanga dhidi ya Housing ilikuwa ni Yanga aina gani?
Yanga unajua kwa hivi, Yanga ukishindana naye anakuadhibu. Yaani njia pekee ya kumshinda Yanga ni kukaa nyuma mstari. Na tayari washatuonesha Kagera. Yanga ukimwachia acheze mpira ni ngumu sana yani yeye kukufunga. Lakini mkishindana anakuadhibu kwa sababu ana wachezaji wenye kasi, wenye uwezo wa kushambulia dakika 90, wenye mapafu ambayo hayachoki. Kwa hiyo ukishindana naye wewe pumzi inakata.
Pumzi lazima ikate.
Kwa Yanga labda wewe unatunza energy yako, unakaa nyuma mstari, unamwachia anapiga pasi anacheza yeye. Hilo swala linaweza kusaidia wewe kupata matokeo mazuri.
Young Africans dhidi ya Kagera Sugar ni kama mechi ambayo Yanga walijua wanaweza kuondoka na alama tatu. Lakini inaonekana kama vile inaweza ikashusha sasa kwenye zile mbio za ubingwa kama endapo Simba Sports Club atapata ushindi kwa Mashujaa.
Amna, unajua iko hivi, yani kinachoamua ubingwa wa NBC sio kumwacha mtu pointi 2 3, ni consistency utakayokuwa nayo. Je, Simba tutaweza kushikilia bango endapo kesho tutashinda? Ushaelewa? Kama tuna uwezo wa kushinda itakuwa fresh, ushaelewa vizuri. Kwa kama Simba tutaweza kushinda na kushikilia bango muda wote itakuwa ni jambo zuri. Ushanisoma. Lakini ubingwa bado. Yaani mimi safari ya ubingwa kwa mechi moja hii siwezi kumpa timu yoyote.
Safari ya ubingwa kwa mechi moja wezi?
Bado tunahitaji kupambana na kuendelea.
Bado safari ni ndefu.
Sana sana sana, bado kabisa. Kwa sababu ukiangalia hata point tunaachana kama tutana ni 1-2, 1-2. Sasa huwezi kutangaza ubingwa kwa mechi hizo na kwa pointi hizo.
Mechi hizo. Maseko mwaona wa Simba Sports Club.
Mwanangu nimemuona Gwede Gwede.
Gwedu umemuona leo?
Gwede Gwede. Jamaa yuko vizuri.
Mtu ni mtu kweli?
Gwede Gwede kwa dakika alizocheza na impact aliyoitoa ni striker mzuri.
Lakini watu kama wana bwana wanapinga hivi.
Hapana, unajua kapiga header fulani hivi amazing sana. Zile header zinapigwa na mafundi peke yake. Ana receive mpira, anaficha, anatoa pasi. Ndio kazi ya striker ile. Amefanya kitu ambacho kwa watazamaji kinatia nguvu na moyo pia. Ni Kagera tu alikaa nyuma mstari. Unajua wachezaji 12, 11 kukaa kwenye kile kiboksi, jumlisha labda wachezaji 8 wa timu nyingine wakae kwenye kile kiboksi, kiboksi ni kidogo sana. Kwa mpira upate hata space. Yeah, kwa Kagera
Kuna mtu anaitwa Jobegi. Hatari, ulimuona mwanangu alivyouacha.
Jobe nimemuona kati somehow.
Jobegi mtu.
Unajua kwa hivi?
Mbona mwanangu kubali?
Somehow sio mbaya, sio mbaya. Unajua tumemwona kwenye housing kule kwenye nani, kwenye Tembo. Zile ni ligi daraja la kwanza timu zile. Ngoja tuangalie kesho Kigoma.
Yule mwingine striker mwingine wa Simba umemuelewa?
Freddy. Freddy bado sijamuelewa.
Hujamuelewa.
Bado sana.
Kwa kuna shida pale itakuwa labda ni nini?
Tumpe muda. Unajua usajili wa dirisha dogo huwezi kupata mchezaji mzuri. Dirisha dogo wachezaji wazuri wote wana mikataba. Na kuvunja mkataba mchezaji wa nje, unajua thamani yao na gharama zao Inakuwa iko juu sana. Kwa mara nyingi tunatumiaga dirisha kubwa ambao wachezaji wengi mikataba inakuwa imefanyaje? Imeisha. Tuwape muda hawa tulionao, wakishindwa dirisha kubwa tutasajili vizuri.
Lakini Joseph Gwede na Jobeg unaondoka na nani?
Anaondoka na Gwede. Gwede anaonyesha na kitu mguu.
Mchome.
Sikiliza kweli mwanangu. Gwede mwanangu, Gwede ana Gwede Gwede.
Jobeg ana goli unajua.
Gwede Gwede ana vitu. Yaani Gwede Gwede, sikiza mwanangu.
Lakini Young Africans wameondoka bila pointi.
Sawa, lakini sasa ameonyesha kitu. Unajua ukashinda umemfunga nani? Sio shida kushinda. Sawa, umeshinda umemfunga nani? Umemfunga Tembo ambayo yuko sijui ligi daraja la 4 huko, huwezi kutamba. Ngoja tumwangalie kesho.
Kwenye Mashujaa sasa.
Wewe sasa sikiza nikwambie. Mimi natokea Kigoma. Ina
Nyumbani. Ndio.
mi kesho jamani nitakuwa nipo Mashujaa kwa sababu ni timu ya nyumbani kwetu, wachezaji ni familia. Kesho Mashujaa.
Mchome. Mchome kwa sababu kwanza hiyo Mashujaa tuweke pembeni. Nataka nipige kwenye session ya pili. Tuendelee kwanza na hii ya content ya leo ya Young Africans.
Sawa.
Young Africans dira yao, vision yao, wafike mbali, wachukue ile kombe, wachukue FA, waende mbali zaidi. Young Africans unaiona kwenye striking force ama bado kuna shida kwenye eneo gani ukiacha maeneo mengine?
Yanga hana shida. Yanga ni timu iliyokamilika ndugu zangu. Yanga imekamilika kwenye kila kitu. Ushaelewa? Ni wachezaji wao tu vinara wajarudi. Pale unaona Mwamnyeto hayupo, unamwona nani huyu Baka hayupo, unamwona Diarra hayupo, unamwona Aziz Ki hayupo.
Baka
Ile ni first 11 ya Yanga ambao hawajacheza. Ushaelewa? Ina maana kwenye first 11 ya Yanga kuna wachezaji kama wanne hawapo. Ushaelewa? Kwa lolote linaweza likatokea. Sio mbaya. Bado Yanga iko kwenye form nzuri. Unajua kucheza bila wachezaji wanne wa first 11 na ukaonesha quality kama ile ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo sana.
sio kitu kidogo.
Ni kitu kikubwa sana. Wachezaji wanne hawapo na Yanga imecheza vile. Sio jambo rahisi.
Kagera huwa ni timu ya aina gani umecheki leo?
Kagera ni timu ambayo inaheshimu mpinzani. Yaani Kagera ni timu ambayo yani unampiga lakini amekung'ang'ania kweli kweli. Yaani sio timu inayofungika kirahisi.
Kama watu watamjia juu kwa Likamwe.
Hamna, akijia juu kwenye yale matokeo sasa utamjia juu kwa kipi? We timu mwanangu, mpira ulipoteza ladha unajua. Yaani mchezaji akiguswa, refa akipiga tu filimbi na ingia machela kumbeba hainuki.
Mchome.
Mimi sinakwambia zipoteza zaidi ya dakika 20, yani mpira ukawa una mvuto tena. Yaani mchezaji akiguswa tu amelala dakika 20, dakika 5. Huu vipi? Refa akipiga filimbi goalkeeper kavua gloves. Yaani hata hizo dakika 8 zilizoongezwa ni ndogo. Yaani yule mpira umepoteza zaidi ya dakika 15. Kiukweli mpira ulikuwa una mvuto, mpira ulikuwa una ladha.
Kwa katika mechi ambayo mbovu kwa kuiona ligi kuu ya NBC msimu huu, hii ni mojawapo.
Mechi haina mvuto, hata sijaipenda kwa kweli. Yaani sio kwamba mechi yenyewe kuwa haina mvuto.
Au kwa sababu Young Africans hajashinda.
Yanga akianzisha mashambulizi unafurahi. Mpira ukiingia kwa wapinzani wanalala. Yaani wanalala hadi Mechela. Wameondolewa zaidi ya wachezaji 6 na Machela mule uwanjani. Sasa unajiuliza, mchezaji alichezewa faulo lakini analala eti kaumia. Mchezaji alichezewa faulo analala eti kaumia. Sasa unajiuliza kwamba hawa marefa na wenyewe sometimes wanapiga umeme. Mimi pale refa na kulima umeme kama funzo. Wachezaji wanalala tu muda wote bila sababu za msingi. Kama mmeshindwa kucheza acheni.
Engineer Hersi unamwambia nini?
Engineer Hersi aendelee kupambana, ni rais mzuri.
Anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi.
Hana baya.
Hana baya.
Kiongozi bora.
Fundi wa mpira kwanza. Unajua ukimwona rais yuko uwanjani, anaifuatilia timu yake. Wewe lini umemwona Mangungu yuko uwanjani? Acheni masiala je. Try again umemwona lini zaidi ya mechi za kimataifa? Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja, engineer ni mtu wa mpira, mikoani anaenda na anaifuatilia timu yake kwa ukaribu. I think kila anachokifanya makosa anayashuhudia mwenyewe. Kwamba nilikosea wapi, ni wapi turekebishe, timu imefanya vipi, mchezaji yupi amecheza chini ya kiwango, yupi wa kurekebishwa. Kwa hiyo jambo zuri pia.
Shukrani sana. Tupige sasa session ya pili ya mechi ya kesho.
Ni watoto mmepewa.